Tunazidi kumshukuru kwa umbali ameweza kutufikisha, hakika tumeona mkono wake. So tukiwa katika Sabato ya Takatifu, kabla tuingie katika somo letu, tunamshukuru kwa kipindi cha nyimbo ambacho kimeweza kupita. Basi moja kwa moja tutaweza kuomba tukiweza kupata kuingia katika somo letu. Tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya Sabato yako takatifu, ambapo wewe mwenyewe umesema kwamba kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba itakuwa Sabato yako takatifu. Tunakushukuru kwa kuweza kutupatia nafasi ya pekee tena tukiweze kukusanyika, tukiweze kuja mbele zako sisi pamoja na shida zetu, ukaweze kutusikia na ukaweze kutusaidia. Unasema kwamba iwapo tuna shida tukuletee, utaweza kutupumzika, utaweza kutupumzisha. Na pia tunakushukuru maana umesema kwamba kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato takatifu. Basi tukiwa katika nyumba yako tunahitaji baraka kutoka kwako na neema, na zaidi ya yote ukaweze kusafisha na kutuondoa dhambi zetu, uandike majina yetu katika kitabu cha uzima. Tunakushukuru maana Yesu ndiye Bwana wa Sabato katika Mathayo 4 mstari wa 8. Naambia basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Umeweka Sabato ili tukaweze kushukuru, tukaweze kukumbuka uumbaji wako pale mwanzo, baada ya kukirimia wanadamu vyote, ukaweze kumpa Sabato, ikaweze kuwa ishara kati yake na wewe. Ukatuongoze na ukatulinde hata ndugu zetu nao pia kama walio katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya Sabato takatifu, uongoze na kulinda. Simama nasi kwa maana umeona ni vyema hadi tukamaliza na kusoma kitabu. Amen. So we thank God for this Sabbath, having led us throughout the 6 days. Baada ya kuweza kusoma nasi katika siku sita, tumshukuru tena kwa maana ameweza kusimama nasi na akaweza kutulinda. So tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 8, inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. So tunaona Mungu baada ya kuumba ardhi na dunia akampa mwanadamu siku sita kuweza kufanya kazi, lakini akasema siku ya saba itakuwa ni Sabato takatifu kwake. Na tunaambiwa katika kitabu cha Leviticus itakuwa ni kusanyiko takatifu ambapo watu watakusanyika kwa ajili ya kujitenga nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na itakuwa jioni hata jioni. So tunamshukuru